Wa sisi tunaona yote ile Yanga banakuwa banafanya saa matimu ingine zingine Real Madrid, Barcelona, Sundowns, na tunajifunza kwa ile wanakuwa wanafanya. Banatuletea quand même, banatuletea sorry, banatuletea mahaidia ile kwenye tunaweza kushota, tunaweza kubeba ya kusema tunaweza ku make transformation ya ma social media yetu na to look for good sponsorship mu Afrika. Sema President Katumbi anapendeza sana na ule mchezaji.
KINZUBI kwa hawezi kumwachia.
Moise Katumbi anampenda sana Kennedy Musonda.
Huo ni utangulizi tu ambao tunaenda sasa kumtafuta afisa habari wa TP Mazembe. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na ujio wa Mazembe Tanzania, hasa wakienda kukutana na Yanga, kuzungumza katika mipango ambayo ilifahamika kwamba wanaenda kujifunza. Sasa nimemtafuta afisa habari wa TP Mazembe ili aweze kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho wao binafsi walikuwa na target kwenda kujifunza kwa Yanga. Sasa naungana moja kwa moja na Jatis Mtumbo. Huyu ni wanasema ni afisa habari wa TP Mazembe, naye anataka kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Kwanza kuna vitu viwili hapa tunazungumza, ni kuhusiana na swala la usajili wa Musonda. Na cha pili ni kuhusiana na wao kama TP Mazembe kuja kujifunza Yanga. Je, ni kweli walikuja kujifunza? Na ukiangalia TP Mazembe ni timu kubwa, na vipi kuhusiana na uhalisia wa taarifa kuhusiana na Musonda kama anahitajika ndani ya klabu ya Yanga, vipi michakato ikoje? Je, kuna kitu ambacho kinazungumza kina ukweli? Na vipi inazungumzwa kwamba rais wa TP Mazembe anampenda sana Moise Katumbi, anampenda sana Kennedy Musonda. Vipi imekaaje kuhusiana na mabadilishano kati ya mchezaji kwa maana ya KINZUBI pamoja na Musonda yakoje? Hebu tuambie sasa hapo Jantins Mtumbo.
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Vipi taarifa zikoje kuhusiana na hizo rumors, ziko sawa sawa au kuna nini?
Okay. Na ni rumor tu, but hakuna kinye kia conclusion ile banakuwa banafanya hapa. Ninabakia tu rumor parce que njuu ya ma discussions ile ilikuwa pale ni paka tu meeting ya organizations ya maklabu mbili, me abayaanza discussion ya ku exchange bale ba joueur bale ba player bade bale ba player, yeah, inabakia tu ni rumor.
Kwa hiyo hakuna mazungumzo ambayo yamezungumzwa kati ya uongozi wa Yanga na TP Mazembe. Hello?
Unasema?
Kwa hiyo hakuna mazungumzo ambayo yamezungumzwa kati ya uongozi wa Yanga na uongozi wa TP Mazembe.
Unasema? Hapana, hapana. Sasa hivi hapana.
Lakini
Sasa hivi hapana, maifo kuchunga.
Okay, ukimzungumzia KINZUBI mwenyewe unaweza kumzungumziaje?
Kusubiri tu. Sasa hivi hapana, maifo kusubiri tu. Kama there is any change in ku hii rumor, wewe ndio mimi nitakuita.
Wewe ndo utakuja?
Yeah, nasema mimi nitakuita tu kama kuna kwa any change, any new details. Kama kuna watu new details ni wewe ndio tuminaita.
Lakini kipindi cha nyuma kuna namna ambavyo Kennedy Musonda mlikuwa mnamhitaji hapo TP Mazembe.
Yeah, tulimhitaji. It's been like I think 2 years ago,
Tulimwita na
Yes.
1 year and a half I think ago, and
mais avant huyu ni
hapa sasa hivi nisiiwe kama coach anamhitaji tena, na ile minayua sema President Katumbi anapendeza sana na ule
pompa ile changer mbele pompa,
mchezaji.
après changer pompa
KINZUMBI kwa hawezi kumwachia.
Wow. Moise Katumbi anampenda sana Kennedy Musonda.
Kwa hiyo sasa kama anampenda sasa, si ndo wakati ambao inaweza kawa rahisi kumnasa Kennedy Musonda wakati Yanga wanamhitaji KINZUMBI.
ile joint de kilage
Yeah. Nasikia sana hii hata hii rumor hii asema Yanga anamhitaji KINZUMBI sana. Naisikia sana bon. Tafanya ifanye ba discussion
sio watu wale
et puis il faut bafanya discussion ya good juu ya kusema Yanga kama anamtafuta KINZUMBI, na mi naona sema bataweka proposition mzuri on table and then they can discuss around that,
kesho
because from now I think it's just a rumors, but if it's not a rumor, we will see the next day what can happen.
Tulimwona rais wa Yanga ambaye anaitwa Hersi Said, Engineer Hersi Said alikuwa na kiongozi wa TP Mazembe Moise Katumbi. Na kipindi hiki ndio kinaelekea kwenye usajili, watu wakasema hayo inayozungumzwa yanaenda kukaziwa, yani kuleta ubora zaidi ili kuhakikisha kwamba KINZUMBI anatua Yanga na Musonda wanabadilishana, anaenda TP
una récupérer ile ope umpatia mpaka kale
Yeah.
Mazembe.
kamfuko kako kale ataifua mbio kale.
Right.
Unaona
Yeah.
sasa kanaipitisha ile perimeter mie kubinti juu kazi kusama
The I think subject na topic ya yenye president wa Yanga alikuia Lubumbashi, alikuia, I think is looking for I think there is two players of Lupopo, the River Club Mazembe.
mule kama una cash kama una
Those two players, they are playing for Lupopo. So ile players
Chadrack.
alikuwa anatafuta. After that,
Yes.
he wanted to see the president just for a professional meeting, like nilikwambia before. Ni organizations ya two club na partnership, I think, ya two club. And this week, starting this week, some members of TP Mazembe was in Tanzania, banaenda
mimi kupatia kama échantillon.
ku visit ma office ya Yanga, organization ya Yanga, and that's all. Yeah, and I don't think it was, the president of Yanga was in Lubumbashi just for KINZUMBI. No,
Okay, KINZUMBI lakini ni mchezaji,
it was, yeah,
lakini kwa upande wako
it was a rendezvous bigger than that. Not only for KINZUMBI. Maybe you can say, in the meeting, President, I want KINZUMBI, but not like all.
Okay.
No, but, not only on KINZUMBI, but I think if there is other things we can add to that rumor. That rumor, I will let you know.
Okay. Na KINZUMBI mwenyewe ukimzungumzia KINZUMBI ni kwamba kuna taarifa ilizungumzwa kwamba kuna baadhi ya timu nje ya Afrika zilikuwa zinamhitaji. Hiyo taarifa pia imekuwaje?
KINZUMBI, I think, is a player of Mazembe.
Still player of Mazembe is in a contract with of Mazembe. I think Mazembe need his service. I think, yeah, he need him because you know next what next season Mazembe is playing IFL, is playing Champions League, and is playing DRC Championship.
Yes.
So I need to have a good team to rivals in those competitions and to play well in the three competitions. And from now,
Yes.
transfer KINZUMBI, but they need him. They need to have a good strike, and to play well in that three competition. But to be competitive is you have to be with good players. That's all. I don't think that they will prefer transfer in and to sell the.
Inavyosemekana hata mwenyewe umesema kwamba Moise Katumbi anampenda sana kwa maana ya Kennedy Musonda, na ni mnamwonaje Msonda kwamba ni mchezaji wa kawaida au mchezaji mzuri ambaye anaweza pia akawasaidia hata KINZUMBI kama ataondoka hapo?
Banani ngapi? Pastor.
Yeah, but I think Kennedy Musonda, the only problem last season he didn't play like usually. Yeah, and the guy was good in the first season, but the second season was not like, we didn't see him like we saw him, in the first season with Yanga. So from now we have to wait because the only things he can push Mazembe to take Kennedy Musonda is only that the president Moise Katumbi liked that player, and I don't think the actions can be there.
Okay.
But mimi naona tu asema itakuya ni kuma next days ndio tutajua sema kutakuya ile transfer ya kusema KINZUMBI anaenda ku Yanga na Kennedy Musonda anakuya ku TP Mazembe. But ni marumors tu iko kingaliki. Na tunayasema tu asema next days ndio itatupatia confirmation ya kusema KINZUMBI atabakia ku TP Mazembe ou bien ataenda ku Yanga.
Lakini wewe cheo chako hapo
There's others club, yeah.
cheo chako hapo Mazembe ni afisa habari wa Mazembe, si ndio?
Please come again.
Yes, nasema kwamba hapo Mazembe wewe ni afisa habari wa Mazembe.
Unasema?
Nasema kwamba hapo Mazembe wewe ni afisa habari wa Mazembe.
Unasema?
Nafasi yako hapo Mazembe.
Ah, okay. Mie mimi nakuya yeah, mimi nakuya officer media wa Mazembe.
Oh. Okay.
Nakuya officer media wa Mazembe.
Okay.
Oui,
Lakini mara baada sasa kujifunza kidogo kwa Yanga.
naobima église naobenga.
Baada ya kujifunza kwa Yanga kuna kitu ambacho kama afisa wa habari wa Mazembe wa pengine umejifunza kitu gani ambacho Yanga amekifanya kikubwa ambacho na nyinyi mnatakiwa kujifunza sasa hivi au umeondoka nacho?
Bon, dans une heure.
Unasema una mishikuelewa pia.
Nasema mlikuja kwenye tour, mlikuja kwa ajili ya kutengeneza ushirikiano na Yanga, lakini pamoja na mambo ya habari na mambo mengine kama hayo.
Sikuelewa.
Pengine kama afisa habari wa Mazembe, nyie kama mmejifunza kitu gani kwa Yanga?
Mimi naona sema Yanga ni equipe, ni club mzuri sana Yanga.
Nakwaju. Nakwambia.
Na hii club tunafanya effort Shibote tukue mu organization ya bien, organization ya kusema tunakuwa club, professional team and to learn ile kwa ile Yanga
Nasema baba.
anafaa anatumikia ni shi inatupatia
Tuweze.
strong sana ya kusema na sisi tunapasha kufanya kitu kiwe kinakuwa vraiment professional here umo Mkongo. Mazembe is a big team in Congo, in Africa, but in football you have to learn from the best things you can see. And Mazembe inakuwa ina learn, inakuwa inafanya organization mzuri hapa Congo, kusema club ikuye na ile watu wote wanachunga, ile watu wote wanaona ye mbali in other country baanze kuona na ku club. Ndio vile inakuwa tu.
Kongo, kama ulivyosema kuhusiana na TP Mazembe ni timu kubwa sana, lakini Afrika pia mna makombe matano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mama
Yanga haina hata moja. Kwa tafsiri fupi ni kwamba tu Yanga ni watoto wa Mazembe, yani Mazembe ni watu wakubwa sana Afrika. Kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba Mazembe walikuwa hawana kitu cha kujifunza kwa Yanga, na nyinyi mnasema kuna kitu ambacho mnajifunza.
Jambo sana.
Ni upande gani haswa ambao mmejikita sana kwamba Yanga wamewazidi Mazembe?
Shunguluka mbele ngana sumburia. Wewe bado unasumbulia mambo bashimamie. Ule ngala.
Unaona? Unaona? 5,000.
Ndio.
Oh, mkubwa hivi huyu baba.
Come again, please.
Yes. Yanga ni timu ambayo haijawahi kubeba ubingwa wote wa Afrika, lakini TP Mazembe wao wamekuwa mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu ambayo inaheshimika sana. Wengi walitarajia kuona Yanga inaenda kwenda kujifunza kwa Mazembe baadhi ya vitu, lakini nyie kama Mazembe mmekuja kujifunza kwa Yanga. Mlilenga hasa kuona sehemu gani ambapo Yanga amewazidi mkajifunze?
Je te dis que j'avais déjà tout fait. Oh non, il est parti là. Oh non.
As we have,
Umenielewa? Hello?
in football, you can't stop learning. Everyone is learning by everyone, to everyone, I think. So as for TP Mazembe, we are also we can't start learning. Every time we are learning, and we are learning when we see big people, big team doing a good things. But if you see here, there's someone who's doing a good things, you can't stop yourself if you want to learn and to put yourself in good condition. And that's all. But you can be big, but you can learn for someone. It's not even big, but we are saying Mazembe is big is according to Palmares. You know, 5 times we were champions of Africa, and that's all. It's all the titles we won in the past. But when you see someone is doing good things, good organization, in Tanzania, I can see there's those teams who have good organizations, yeah, they are doing the best to be big in the organization. You can see Simba is not only Yanga, it can be Simba, and us, we want to learn to see what our friends are doing is best is good than us, and then we can learn and we can be. If you say you are best, you have to be best in all, like in all things. You have to be best.
It's not only you won five titles, African Championship, and then you can say, "Oh, I'm best," and it's only that. No, you have to be best in all things. That's why we want to learn. We are learning from everyone. Mamelodi Sundowns, Al Ahly, everyone can learn. Even Real Madrid, they learn from Barcelona. PSG, they can learn from Marseille. No, that's football. Football, you can't stop learning.
Watu wanasema kuhusiana na social media ndiyo ambayo imewasukuma sana, kwa sababu Afrika social media, unapozungumzia National Ahli unakutana na Simba, utakutana na Raja Casablanca, hapo ndo utakutana na Yanga. Ni moja kati ya timu ambazo zina social media zenye nguvu sana. Ukitoka kwenye Instagram, YouTube, pengine ndo kitu ambacho kimewasukuma TP Mazembe kwamba dunia sasa hivi inaenda na mitandao ya kijamii. Sasa Yanga ni timu ambayo imejinasibu kwamba nataka kuwa karibu na nyie. Rais Engineer Hersi Said ameonana na Katumbi, pengine mkaona mwanzie hapo sasa ili muweze kuwa na nguvu kwenye mitandao ya kijamii.
Exactly. Exactly, you're right. Parce que ile inakuwa inatupatia quand même kuna kwa ile
Social interaction.
ile respect ya yenye ile wanakuwa wanafanya kama social media. Na sisi DRC maklabu ya mingi haina na, how can I call it, haina na ile
Wasemaji
yeah, awazobele.
hawaziongelee timu zao,
Ya kusema
ndio.
awazobele ma social media haina na impact munene sana mu DRC.
Okay.
Alors, ndio tuna kupatiako impact
Okay.
hii ma club, kupatiako impact ya pa ma social media ya TP Mazembe. Even if account ya TP Mazembe yote inakuwa certified, Twitter, Facebook, inakuwa certified, but people, they have to learn a lot like, to be on social media and to help team to be big in all those things. Now we can make that things is big with community, and we can count if fans they are follow the team. And Yanga, they have a good idea.
Yes. Kuna watu ambao walikuwa na criticize, kwa maana kukosoa kwamba timu za Tanzania zina wasemaji, maafisa habari ambao wanaizungumzia timu, mashabiki na mfumo mzima na vitu vyote.
Yeah, to make, yeah, exactly.
Vipi kwa upande wa Mazembe? Mnaona ni kitu kizuri kujifunza na nyie mkawa na wasemaji ambao watakuwa sasa wanakuwa mbele ya kuzungumzia timu badala ya viongozi, kunakuwa na msemaji na vitu kama hivyo, na mnaona ni kitu ambacho kina maana sana?
I think next.
You get my question?
Yeah, no, I didn't get your question.
Yes.
Come again.
Yeah, nasema kwamba wachezaji, maafisa habari wa Tanzania, timu za Tanzania zina maafisa habari na wengi wamekuwa wakikosoa kwamba kuwepo kwa maafisa habari, kuna timu kama Manchester kuna afisa habari ambaye tunamfahamu, timu kubwa kubwa zote duniani, lakini Tanzania ndo kuna maafisa habari ambao wanafahamika ndani ya Simba, Yanga na timu zingine. Kwa upande wa TP Mazembe mmeona ni kitu kizuri ambacho mnaweza kujifunza mkainuka kama upande wa social media, mkaa na watu ambao wanazungumzia timu.
Wa sisi tunaona yote ile Yanga banakuwa banafanya, saa matimu ingine zingine Real Madrid, Barcelona, Sundowns, na tunajifunza kwa ile wanakuwa wanafanya. Banatuletea quand même, banatuletea sorry, banatuletea maidea ile kwenye tunaweza kushota, tunaweza kubeba ya kusema tunaweza ku make transformation ya ma social media yetu na to look for good sponsorship mu Africa. But you know, Mazembe it can't take only sponsor from DRC. Now we take sponsor from everywhere, from everywhere in Africa, in the world, because we are big team now. Yanga have good idea, and they give us to us. And then next time it now tutaona vile sisi pekee tutaiweka ile maidea in practice here in Congo, because practice make perfect. Iseme tu tunaona kile wenzetu wanakuwa wanafanya na tuna stop pale. No, we see what they are doing and tunaiweka mtoki, tunatafuta kufanya pale.
Na pengine kuna wakati ambao mtafikiria sasa kuwachukua baadhi ya watu kutoka Tanzania ili angalau kwenda kubusti, kuwapeleka katika njia ambayo mnaitaka ifikie, kwa sababu kama mtakuwa mmejifunza alafu mnafanya wenyewe, inawezekana mkawa mnakosea, lakini kuna baadhi mnaweza mkachukua kutoka Yanga au kutoka kwenye media yote Tanzania ili wawapitishe sasa kwenye njia ya mafanikio ili mpite sawa sawa kama Yanga ambavyo wanafanya, Simba na mamedia officer kutoka Tanzania wakaweza kupushi ili muende kwa haraka. Mna idea hiyo ya kufanya hivyo?
Yeah, exactly. We talk about it and my idea mpaka tunasema vile vile una explain, mpaka vile vile una explain ile idea na vile kwa vile unaisemezea joto mpaka ile ni models, en fait tutasema ni models ile tunabeba hapo sasa, tunabeba hapo sasa mu Afrika. Ile models itatusaidia sie kwa vile tutafanya organization na kwa vile tutafanya kitu kyote hapa Congo.
Nikushukuru sana kwa kuungana na mimi na kuweza kuzungumza mengi sana ambayo najua yatakuwa amejibu kwamba TP Mazembe kuna jambo zuri ambalo umejifunza kwa Yanga.
Yeah, thank you, thank you, thank you. Na mimi nasikia furaha sana kwa kuzungumza na wewe kutokea ile topic, na mimi naona sema mashabiki ba mingi ba Yanga wanashikia mzuri kwa vile wanaona timu yao inakuwa quand même na aje inakuwa quand même strong organization and inakuwa team serious with big ambition, and I can tell them that us, we are very proud to see Africa go ahead in football. Yeah, that's the only things we can expect. Even us in Africa and Congo, expecting to see Africa club. They are growing up in organization, in everything like that, and we can learn about that. Not only to go and see Real Madrid, FC Barcelona to learn from them. No, we have to learn each other. You know, each other has you and us, and that's all we can. That's what we can do.
Nakushukuru sana Jantis kwa kuungana na sisi kutoka Kongo. Najua kuna wakati mwingine pia tutapata nafasi ya kuzungumza mambo kadha wa kadha, kwa sababu Kongo ni watu ambao tuko karibu sana na tunazungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa, tunasikilizana.
Na tumekuwa ni ndugu wa karibu sana. Kwa hiyo tutaendelea kukupigia ili tuweze kuwa napata chochote ambacho kinatokea huko.
Thank you, thank you, thank you, Alex.
Asante. Naam, nilikuwa napiga story na Jantis Mtumbo kutoka Kongo. Huyu ni mtangazaji, ni mwanahabari na ni afisa habari kutoka pale TP Mazembe. Ni afisa habari wa TP Mazembe ambao walikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza dhidi ya Yanga kwa yale ambayo wanafanya. Tumesikia mengi sana kupitia social media za Yanga, tumesikia mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo wanaiona Yanga kwenye level tofauti. Bila shaka kazungumza mengi sana kwamba sio lazima kwenda kujifunza kwa Barcelona, kujifunza Madrid, kujifunza kwa wapi wapi, zaidi kujifunza kutokana na mazingira yetu ambayo tuko nayo kwa Afrika. Lakini Yanga ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zinakuwa kwa kasi sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nao kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka kwenda kuviona vinatokea kutupitia kwenye klabu ya TP Mazembe, vile ambavyo sisi tunaviona kama havina maana, lakini kwa Tanzania, nje ya Tanzania vina maana kubwa sana, na watu wameanza kuona sehemu ya kujifunza ni Tanzania. Simba na Yanga wote kongore, Azam, Mtibwa Sugar, Tukuyu Stars, Mbeya City, Tabora United, sijui wapi na wapi ambao mna maafisa habari, basi Kongo wameenda kuwa sehemu ya kujifunza kutoka Tanzania, lakini wameichagua Yanga kwa sababu ndipo ambapo wameona picha rahisi ya kujifunzia ni hapo. Mimi ni washukuru sana ambaye mmechagua Like Media. Imekuwa ni nafasi kubwa sana ya wewe kuendelea kuifahamu. Basi subscribe basi channel yako Like Media ili uwe mtu wa kwanza kufahamu matukio na story mbalimbali ambazo tunaweza tukawa tunaendelea pia kuzipata kutoka hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Ciao.